Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia yule bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiweza kulitafuta kombe lingine la tano, pia kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara mbili mfululizo, na kwenye ameanza vizuri baada ya mchezo wa kwanza kushinda. Kwenye kombe la shirikisho ambako aliweza kujiunga baada ya kuweza kutolewa klabu bingwa barani Afrika, unaambiwa huko pia mambo ni mazuri, anasubiri kuweza kupangwa kwa hatua ya makundi, aweze kupangwa kundi gani ambapo atakwenda kushiriki na kina nani. Hiyo itakuwa ni Disemba hii 28 utaenda kushuhudia makundi ya kombe la shirikisho yakiweza kupangwa. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, umeweza kushuhudia kumekuwepo na mapungufu kadhaa baada ya kocha mpya kuweza kutangazwa. Hapa nazungumzia Pablo Franco, umeweza kushuhudia akiendelea kukiinua kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bado hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini kitu ambacho kimekuwa kikiweza kuendelea ni mchezo namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi wakiweza kucheza, wamekuwa wakiweza kutengeneza nafasi nyingi kweli kweli, lakini wamekuwa wakiweza kushindwa kuzitumia, kitendo ambacho mashabiki wa klabu ya Simba wanaona kama vile sio timu yao ile ambayo wameweza kuizoea. Sasa kuna kitu kingine pia kinachoendelea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hususan kati ya kocha Pablo Franco pamoja na wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba kwa mujibu wa magazeti na vyanzo vyangu vya kuaminika mbalimbali ndani na nje ya nchi, uongozi wa Simba umekaa na Pablo baada ya kutoka Bukoba mkoani Kagera ambako walikwenda kuweza kucheza dhidi ya Kagera Sugar, lakini mchezo huo uliweza kuahirishwa baada ya Simba kuweza kuomba TFF waweze kuisogeza mbele mchezo huo baada ya kugundua kwamba wachezaji wao robo tatu ya wachezaji wao wana homa pamoja na mafua, wanashindwa kuweza kuwa katika hali yao ile, kwa hiyo wasingeweza kucheza. Sasa unaambiwa uongozi wa Simba umempa mechi moja ya kujitathmini na kujitafakari dhidi ya KMC, mchezo ambao utakaofanyika kule Tabora. Unafahamu mchezo huo pia uliweza kuahirishwa kucheza pale kwenye dimba la Uhuru Dar es Salaam na kuweza kupeleka kule Tabora. Kwa hiyo kocha wa kikosi hicho Pablo Franco kutoka Uhispania, unaambiwa kwamba amepewa mechi hiyo ambayo inakadiriwa kuwa ngumu dhidi ya watoto wa Kinondoni utakaochezwa Disemba 24, 2021 siku ya Ijumaa pale mkoa wa Tabora. Unaambiwa kwamba watu wa ndani wa Wekundu wa Msimbazi wamedokeza kuwa hata wachezaji wanaoyafanya ni makusudi ili kocha aweze kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi hicho. Unaambiwa kwamba ukiona moshi unafukuta ujue moto chini yake unawaka taratibu. Kwa hiyo mambo yameanza hivi, na hichi kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi usiweze kushangaa kwa sababu umeweza kushuhudia kama vile kumekuwepo na mabadiliko sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Leo utaona wachezaji huyu anaanza, kesho anaanza huyu, kitendo ambacho wale wachezaji ambao wamezoea kucheza kile kikosi cha kwanza wamekuwa wakijiona kama vile wanashushwa thamani. Uliweza kushuhudia hata kwenye mchezo ambao waliweza kucheza hapa nazungumzia Simba na Yanga, uliweza kushuhudia Bernard Morrison akiweza kuondolewa, lakini alikuwa ni mgumu kuweza kutoka ndani ya uwanja mpaka pale ambapo mpira uliweza kusimama na mwamuzi kuweza kumshurutisha aweze kutoka, ndipo aliweza kutoka. Kwa hiyo unaona kama vile kuna kuwepo na utovu fulani hivyo wa nidhamu, kitendo ambacho wachezaji Unaambiwa kwamba mule ndani wanaona kama vile wamuhitaji kocha huyu, labda walitewe kocha mwingine. Kumbuka Simba wameweza kumuondosha kocha aliyepita Pablo Franco baada ya mwenyewe kuweza kuomba kuondoka baada ya mambo kuweza kufika shingoni, kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sasa hivi wameleta Pablo, ana hata michezo 10, lakini wachezaji wameshaanza kususa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.